Mashindano ya majeshi yameendelea kwa siku ya nane mfululizo ambapo hapo jana tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 imefanyika michezo mbalimbali huku kanda ya magereza ikishiriki katika michezo ifuatayo. Netball wanawake, Magereza imebuka mshindi kwa mabao 65 dhidi ya mabao 24 ya kanda ya zimamoto na uokoaji. Mpira wa miguu wanaume, kanda ya magereza imepoteza mchezo huo dhidi ya kanda ya JKT iliyopata bao moja. Volleyball wanaume, kanda ya magereza imeibuka kidedea kwa kupata seti tatu dhidi ya seti moja ya Ngome. Mpira wa kikapu basketball wanaume, kanda ya magereza imepata vikapu 70 dhidi ya vikapu 77 vya kanda ya Ngome. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa handball wanaume ambapo kanda ya magereza imeibuka kidedea kwa kupata mabao 22 dhidi ya mabao 19 ya kanda ya JKT. Aidha, usiku wa tarehe hiyo hiyo 16 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 usiku, mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania Brigedia Jenerali Selemani Bakari Gwaya akiwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa fainali ya michezo wa ngumi amezitaka kanda nyingine zijitahidi kuleta wanamasumbwi kwenye michezo ijayo, huku akiwataka wanamichezo wa ngumi kucheza kwa kistaarabu.
Kama nilivyoongea jana kwamba walioshiriki mashindano haya ni magereza, polisi pamoja na Ngome, ni kanda tatu. Kwa hiyo ni mategemeo yangu huu ni ufunguo unaotumika leo kufungua kanda zingine, kuhakikisha kwamba michezo inayofuata nao wanaleta wanamasumbwi, kwa sababu tunapanga yawe kwenye mashindano. Sasa kama kutakuwa wako kwenye mashindano, ina maana kwamba kama hukuleta kanda yako, hukuleta wanamasumbwi, basi hata idadi ya pointi ambazo za jumla zitakuwa zitapigiwa mahesabu zitapungua. Sasa kazi kwenu. Usia wangu kwa wanamasumbwi, pigani kistaarabu. Huu ni mchezo, hii sio vita. Wanamichezo wastaarabu huwa wanakubali kushindwa pale anaposhindwa.
Katika fainali hizi za ngumi yalikuwepo mapambano 11 yenye jumla ya washiriki 22 na miongoni mwao washiriki watano walitoka kanda ya magereza na 17 waliobaki kutoka kanda ya Ngome na JKT. Pambano la kwanza la uzito wa kilo 51 flyweight ilikuwa kati ya John Christian kutoka Ngome na Idi Athman kutoka JKT, na mshindi alikuwa Idi Athman wa JKT aliyepata ushindi huo katika raundi ya tatu ya mchezo. Pambano la pili katika uzito wa kilo 54 bantamweight lilikuwa kati ya George Constantini kutoka Ngome dhidi ya Abdalla Mohamed kutoka JKT, na mshindi alikuwa George Constantini wa Ngome aliyepata ushindi katika raundi ya tatu ya mchezo. Pambano la tatu katika uzito wa kilo 57 featherweight ilikuwa kati ya Rashid Mrema kutoka JKT dhidi ya Ezra Paulo wa Ngome, na mshindi wa mchezo huo alikuwa Ezra Paulo wa Ngome aliyepata ushindi huo katika raundi ya tatu. Pambano la nne katika uzito wa kilo 60 lightweight ilikuwa kati ya Ismail Galtano wa Ngome dhidi ya Mwalami Salum wa JKT, na mshindi alikuwa Ismail Galtano aliyepata ushindi katika raundi ya tatu. Pambano la tano katika uzito wa kilo 63.5 light welterweight ilikuwa kati ya Wambura Paulo kutoka JKT dhidi ya Joseph John wa Magereza, na mshindi alikuwa Joseph John wa Magereza aliyepata ushindi katika raundi ya tatu ya mchezo. Pambano la sita katika uzito wa kilo 67 lilikuwa kati ya Ali Salum wa Magereza dhidi ya Atnas Ndiganya wa Ngome, na mshindi alikuwa Atnas Ndiganya aliyepata ushindi huo katika raundi ya pili baada ya mwenzie kutoka Magereza kukosea kanuni ya mchezo. Pambano la saba katika uzito wa kilo 71 middleweight lilikuwa kati ya Mohamed Juma kutoka JKT dhidi ya Kasim Mbundaike kutoka Ngome, na mshindi alikuwa Kasim Mbundaike wa Ngome aliyepata ushindi katika raundi ya tatu. Pambano la nane katika uzito wa kilo 75 middleweight ilikuwa kati ya Fadhili Mwangosi kutoka Magereza dhidi ya Ilankunda Daniel kutoka JKT, na mshindi alikuwa Ilankunda Daniel kutoka JKT aliyepata ushindi katika raundi ya tatu. Pambano la tisa katika uzito wa kilo 80 light heavyweight ilikuwa kati ya Niza na Skoto kutoka JKT dhidi ya Yusufu Changalawe kutoka Ngome, na mshindi alikuwa Yusufu Changalawe kutoka Ngome aliyeshinda katika raundi ya tatu. Pambano la 10 katika uzito wa kilo 86 cruiserweight ilikuwa kati ya Ahmad Selemani wa Ngome dhidi ya Geoffrey Peter wa Magereza, na mshindi alikuwa Geoffrey Peter wa Magereza aliyepata ushindi huo katika raundi ya kwanza ya mchezo. Pambano la 11 katika uzito wa kilo 92 super heavyweight ilikuwa kati ya Philemon John wa Magereza dhidi ya Haruna Swang wa Ngome, na mshindi alikuwa Haruna Sanga wa Ngome aliyepata ushindi katika raundi ya kwanza ya mchezo. Michezo ya majeshi inatarajia kuendelea leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023. Nikiripoti kutoka kwenye ukumbi wa Benjamin Mkapa katika chuo cha ualimu Mtwara, ni Javius Byarushengo wa PHQ Habari.